Qala Bilal ibn Sa'di rahimahullahu ta'ala, la takun waliya Allahi fil alaniya wa aduwahu fi sirr, wa la takun aduwa iblis wan nafsi wash-shahawati fil alaniya wa sadiquhum fi sirr. Wa hadha al-kalam tajiduhu fi al-bidaya wan nihaya libni Kathir. Asema Bilal ibn Sa'd rahimahullahu ta'ala ya kuwa huwezi ukawa wewe ni wali wa Mwenyezi Mungu mbele za macho ya watu, kisha ukawa wewe ni adui wa Mwenyezi Mungu pale unapokuwa peke yako. Asema na hauwezi ukawa wewe ni adui wa sheitani na adui wa nafsi yako na matamanio yako mbele za watu, kisha ukawa ni kipenzi chao, ni rafiki wa sheitani na nafsi na matamanio yako pale unapokuwa peke yako. Nini ataka kutufahamisha Bilal ibn Sa'd? Ataka kutufahamisha kuwa hunaka minan nasi man yudhhiru laka alkhushu'a wattaqwa wattadayyun, ni kuwa kuna baadhi ya watu watakudhihirishia wewe ya kuwa wao ni wanyenyekevu, ya kuwa wao ni wachaji Mungu, ya kuwa wao wamejipamba na dini, wameshikamana na dini kweli kweli. Utamuona mtu anakudhihirishia yeye asali msikitini, yeye asoma Qur'ani kwa wingi, yeye atoa sadaka, aenda umra, na vile vile anapokuwa mbele za watu utamuona anapoona watu wamevaa uchi, watu hawakujistiri, utamuona akiwa mbele za watu ainamisha macho yake chini. Yani mbele za watu utamuona mtu anakudhihirishia kuwa yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu, ya kuwa yeye ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, lakini mtu kama huyo huyo idha dakhala fi baitihi, pindi anapoingia nyumbani kwake, pale anapokuwa katika khalwa, pale anapokuwa katika faragha, haonekani na watu, yuko peke yake, utamuona na muasi Allah subhanahu wa ta'ala. Utamuona yandhuru ila alharam, utamuona huyo mtu akiwa peke yake anatazama haramu, anatazama picha zilizokuwa chafu. Yani mbele za watu anakuwa yeye ni wali wa Mwenyezi Mungu, kisha anapokuwa peke yake anakuwa yeye ni rafiki ya sheitani. Na ndugu zanguni, hii ni hali ambayo kwamba wengi imetusibu. Wengi wetu tunapokuwa mbele za watu tutaonekana sisi ni watu wazuri, tutajionyesha sisi hakuna walioshikamana dini kama sisi, lakini pale tunapokuwa chemba, pale tunapokuwa peke yetu, tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika imani, madhambi ya siri yana hatari iliyokuwa kubwa na athari iliyokuwa kubwa. Ndugu zanguni katika imani, miongoni mwa hatari ya madhambi tunayoyafanya ya siri ni kuwa hatari yake ni kuwa inakuondoshea wewe mema yako uliyoyafanya, na pengine mema haya ulipata taabu na shida kuyafanya, pengine ulishinda mchana mzima na njaa na kiu, pengine ulikesha usiku mzima katika ibada, lakini pamoja na kufanya madhambi ya siri inakuwa ni sababu madhambi yale kukuharibia na kupomosha madhambi ya mema yako yale yote uliyoyafanya. Kama vile apokea Thauban radhiallahu anhu ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akawaelezea kuwa la a'lamanna aqwaman min ummati, nitawajulisha watu katika umma wangu, sayatuna yaumal qiyama, watakuja siku ya kiyama na mema mfano wa milima. Yani watu hao watakuja siku ya kiyama wakiwa wamefanya kheri nyingi, wamefanya mema yaliyokuwa mengi sana. Lakini Mtume asema Allah subhanahu wa ta'ala yaj'aluha Allah haba'an manthura, Allah atajalia mema yote hayo kuwa ni vumbi tupu, kuwa ni zero, hakuna faida yoyote mema kama hayo. Masahaba radhiallahu anhum watapatwa na mshangao, wamuulize ya Rasulullah, hebu tueleze watu hao au watu ni watu aina gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam atawaambia watu hao ni watu ambao kwamba wanapokuwa mbele za watu wanaonekana ni watu waliojipamba na takwa, wanaonekana ni watu wanasoma Qur'ani sana, ni watu ambao kwamba wanakimbilia kheri kwa wingi, lakini pale wanapokuwa peke yao hawaonekani na watu, wananiasi mimi, wanafanya yaliyokuwa ya haramu niliyoyaharamisha. Hivyo kwa sababu ya madhambi ya siri wanayofanya inakuwa ni sababu ya mema yao yale yote kupomoka na kuanguka. Allahu akbar. Na hii ndio hali yetu ndugu zanguni.
Tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, kwa siri. Mbele za watu tunakuwa sisi ni watu wema, lakini tunapokuwa chemba tunamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi ya siri yanapelekea kuharibika kwa mema yetu tuliyoyafanya, ndugu zanguni katika imani. Na miongoni mwa hatari ya madhambi ya siri ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anampelekea mtu anayefanya madhambi ya siri kuwa na mwisho uliokuwa mbaya. Allah. Na wengi wetu tumeathirika na madhambi ya siri. Madhambi ya siri yanatupelekea kuwa na mwisho mbaya. Ikiwa madhambi haya ya siri yana hatari iliyokuwa kubwa, ndugu zanguni, vipi mtu anaweza kashikamana mambo gani, ama mtu anaweza kafanya mambo gani ili kuepukana na madhambi kama haya? Ikiwa wewe ndugu yangu Muislamu umepatiwa mtihani wa madhambi haya ya siri, basi ili ujiepushe na madhambi haya ya kubidi ushikamane na mambo haya. Jambo la kwanza, wafaa ukithirishe kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala akuondoshe katika hali hiyo ya kumwasi kwa giza pale usipoonekana na watu, kwa sababu Mola subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, waja wangu wakikuuliza kunihusu mimi basi waambie mimi niko karibu. Ikiwa umepatiwa mtihani wa madhambi haya ya siri, basi kisirisha kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akuepushe na madhambi haya ya siri. Na vile vile utaka kujiepusha na madhambi ya siri, ni wewe pale unapokuwa peke yako ukumbuke ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala, na ufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wewe na anakuona. Ukilijua hilo huwezi ukamwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na pale utakapokuwa umekaa peke yako, usijidanganye ya kuwa hakuna anayekuona, bali unapokuwa umekaa peke yako ni wewe uambie nafsi yako ya kuwa kuna mtu ambaye kwamba ananiona. Jambo la mwisho kabisa ili ujiepushe na madhambi haya ya siri ni wewe antaj'ala almauta baina ainaik, ni wewe uweke mauti mbele ya macho yako. Uwe ni mwenye kukumbuka mauti wakati wowote, ya kuwa mauti yanaweza yakanifika wakati wowote, kwa sababu mauti hayana taarifa, hayana muda wala saa wala mwezi wala dakika. Wakati wote mauti yanaweza kufika. Na ujiulize ya kuwa vipi Allah subhanahu wa ta'ala akinichukua mimi nikiwa na muasi yeye, nitamuelekea katika hali iliyokuwa gani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wannasu yawma alqiyama wannasu yub'athuna yawma alqiyama ala ma matu alayhi, na watu watafufuliwa siku ya kiyama kwa yale waliokufa juu yake. Hebu jiulize ndugu yangu Muislamu, unakufa ukiwa juu ya mapaji ya mwanamke, waliyadhu billah, Allah atulinde. Unakufa katika maasi, na hilo hilo jambo utakalokufa nalo ndilo jambo ambalo kwamba utakwenda kufufuliwa nalo siku ya Kiyama. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na madhambi haya ya siri, na tujalie takwa na uchaji Mungu popote pale tunapokuwa, tukiwa mbele za watu na pale hatuonekani na watu, tutajipamba na takwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala yajalana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, innahu waliyyu dhalika walqadiru alayh. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.